Mzee, inakuwaje?
Ni fresh mambo gani?
Shwari kabisa.
Ngai.
Bwana, kitambo sana.
Ne.
Umepotea sana Saigon.
Ah, sijapotea bwana, nipo yani ile.
Yaani kwenye media unajua tena kidogo ulikuwa kuna mambo unafanya design nini, kimya kimya kikawa kingi kidogo.
Mm. Mm.
Vipi lakini harakati zinaendaje?
Kama kawa.
Music inaendelea au ndo kama sasa hivi nini kwenye mambo ya utangazaji tena, manake unafanya vitu vingi sana wewe.
Unajua mshikaji wangu yani ile tunaenda sawa tu yani ile tupo kwenye harakati tunasikiliza tunazungumza. Kwa hiyo kuna muda tunakaa kimya tunasikiliza.
Au sio?
Alafu kuna muda inabidi tuzungumze. Mambo vipi?
Mambo fresh hii.
Mm.
Naona umerudi kidogo sasa hivi katika kama kawaida yani.
Alafu belo lako linanichangua lina old school hapo alafu na boom box nini hip hop, right?
Old school. Huyu kuna jamaa mmoja anaitwa Game ametisha sana, mwanangu mmoja eh, mtoto wa kitaa, si unajua ndo zake.
Majasho, ah, mwana yetu ile majasho. Ah. Mm.
Nataka nikuulize kitu kimoja katika hali ya kawaida. Unapokuwa katika life unajua kuna vitu vingi vinakuwa vinaendana sana unajua eh?
Mm.
Challenge gani ambazo unakutana nazo sana katika haso zako?
Ah, unajua vipi kama nilivyokuambia unajua kuna kipindi cha kuzungumza na kuna kipindi cha kusikiliza. Ukizungumza sana unajua utachapia yani.
Au sio?
Kila mtu ana wakati wake na kila mtu anatakiwa asikilizwe. Kwa hiyo unapa nafasi wengine nao wanasikilizwa.
Hamna noma.
Sema mwana nywele zisiingie kwenye kinywa yani, au vipi?
Haziwezi kuingia hapa mwenyewe nishamaliza unajua. Kuna issue nyingine labda ulikuwa unahitaji kufanya nini, nimshtue mchizi labda kama kucha kidogo hivyo nini.
Ah, baridi kama vipi kucha nini ngai.
Haina noma.
Yeah.
Ngoja nimshtue basi. Oya Beka.
Saluni yenu imekaa kishua kweli yani ile?
Njoo. Ah, saluni ya kishua, si unajua hii si hatubahatishi ujue.
Mm.
Hatubahatishi yani katika saluni zote Dar es Salaam yani hii sasa hivi ndio imekamata mashavu yote yani watu wote usipokuja hapa tena inakuwa haujapendeza, si unajua?
Au sio? Ngai.
Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka uniambie Saigon.
Yeah.
Yani katika hali ya kawaida yani Channel 5 matamasha haya jinsi unavyo yani unajua sana ku host yani show kama hizo inakuwaje?
Ah.
Saleh mzee.
Yeah, what's up? Mambo vipi?
Mambo vipi? Salamu alaikum sheikh.
Eh, bwana unajua msalamu, sikiza kutuna yetu mpya fanya hivi eh. Hivi, alafu hivi, alafu buya, yeah.
Mhm. Aha,
Asa.
Hivi, hivi, alafu buya.
Ankali, hebu
Hivi na
it's hard, it's hard, it's very hard.
nijaribishe kidogo.
hivi, hivi, buya. Hivi, hivi, alafu yeah.
Asi, unatisha brother. Unatisha.
Bwana bi tumpe credit ambayo tumeanzisha naye hapo Mina yani ile.
Kaa tu, kaa mama, kaa, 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 kaa.
Eh.
Ah, huyo alikuwa
I should sit here kwa sababu
Tuendelee.
amenichelewesha mahali hivi.
pale si hapo simuoni.
Eh, niambie ulikuwa unasemaje mwana?
Yaani kwamba issue nyingi ambazo unakuwa una host hizi za show ambazo tushafuatilia nini unakuwa yani vijana wengi sana wanakuwa wanapenda vile unavyo host show, style zako, yani vitu kama hivyo unakuwa una idea ni inakuwaje yani wewe mwenyewe au kuna vitu fulani vinakuwa vinachangia, kuna watu au nini, inakuwaje yani unafanyaje?
Ah, we mashine hii.
Ah, ile pale unajua ni hisia tuseme, unajua ni blessings tuseme.
Yeah. Maliza hiyo afu utanipa nikata. Yeah.
Umenisikia mwana? Zile pale ni blessings unajua ni ile Mungu anakubariki, unajua upo katika idara fulani hivi ya sanaa. Sasa unakuwa unapata hisia, alafu unapopata zile hisia unajaribu kugawana na watu.
Yeah.
Respond ya watu inavyokuja basi unaendelea nayo. Umeona bwana? Kwa sababu kuna slogans zinazaliwa kutokana na situation. Umeona situations zinavyotokea, unakuta slogan limezaliwa pale pale, tunajua mwenyewe unashangaa limetoka wapi. Pengine labda unaweza kuwa umesikia kitu kinafanana na hicho ambacho nakianzisha. Mfano kama oi, unajua niko naongea na mabrother ni tuko katika situation fulani, vijana walikuwa wanaongea, mimi nataka wanisikie, lakini wenyewe wamenikaushia na wamenipa mikausho mikali, basi nikapiga kelele pale oi oi, wakashtuka vipi?
Wakashtuka ile.
Brother alikuja na rafiki yake mmoja, alikuwa anakuja kulimboso, kulimboso maana yake kulala, alikuwa anakuja kubinjuka home. Sasa baada ya kusikia mimi ile nimempa oi oi, afu walivyoshtuka mimi nikaifurahia jinsi walivyoshtuka ile reaction ile, basi mimi nikasisitiza oi oi. Jamaa akaanza kuogopa, akajua bana vipi dogo vipi kadata au vipi, akaogopa kulimbosa kwa sababu mimi najikataa, mimi siji hapo kwenu tena. Umeona bwana? Koze pale ndio kazaliwa ile pale. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinazaliwa kutokana na sehemu zenyewe zinavyokuwa, yani mazingira yenyewe.
Okay, hapo hapo. Unafikiri katika maisha yako ushawahi kudata?
Mimi naona kila binadamu unajua yani ile amedata kina vyake, unajua nitajibu kama Fresh G anavyosema kwenye track yake, watu ho mara ho mara ho, si Fresh G kadata. Ni kwamba sio kama umedata, unakuwa na data nyingi, lakini kuzielezea kwa mpigo zinashindikana.
Okay.
Kwa hiyo fikra ya watu kwa kipindi hicho ambacho nawasiliana nao na kwa mmepishana, kwa hiyo wanakuwa wanashindwa kukuelewa, na bwana jamaa huyu amedata nini, mbona anafanya vitu fulani vya ajabu, anazungumza vitu fulani ambavyo labda havifanani na sehemu hiyo, pengine hawako tayari kupokea vile ambavyo vinatokea.
Mm. Mm. Okay.
Naam.
Niko naongea na rafiki zangu ambao pia ni rafiki zako.
Yeah.
Wakasema kwamba we ni mkali sana kiusanii, achana na TV au radio, kiusanii, lakini style yako au vitu ambavyo unavizungumza kwenye game yetu Sehemu ambayo ilipo sasa hivi au ilikotoka hawajafikia level ambayo wewe uko. Kwa hiyo wanahisi kama kipaji chako kiko wasted, yani hakijakaa sehemu ambayo inatakiwa kukaa. Wewe unafikiriaje?
Kipaji changu mimi nashukuru mwenyewe. Kwanza nashukuru kwa watu wanafikiria kusema mimi ni mkali. Nafurahi kwa sababu ina maana wamekubali kazi ambayo tunaifanya. Jibu nitakalokupa afu nitalivunja vunja au vipi?
It's all right. We have all the time.
Ni kwamba hiyo ni nasema mimi ni kadari ya Allah, yani Mwenyezi Mungu ndiye alivyonikadiria, unajua ni ukali wa mtu haumaanishi kuwa wewe utakuwa na mafanikio labda ya ki material, kwamba labda kutokana na kipaji chako utakuwa na hela nyingi, labda utauza records nyingi, labda utaperform, utazunguka nchi nyingi, kwa sababu kuna hadi msemo, kuna marappers fulani kutoka Queensbridge, New York City, wanaitwa Organized Konfusion, nakwambiaje, not cause the brother got dough that means that he got flow. Sio kwa sababu mshikaji ana dough ndio kwamba anayo flow.
Yeah.
Wapo wasanii wakali ulimwenguni kote wazuri sana, lakini hawana mafanikio kibiashara, na wapo wale ambao hawako wazuri sana kisanii, lakini wamefanikiwa sana kibiashara, kwa sababu kwenye sanaa kuna biashara pia, kuna management, kuna timu ya management.
Right. Of course.
Kitu ambacho nimeongea na baadhi ya watu ambao wamenitazama mimi kunifuatilia ni kwamba mimi sina management team. Umeona? Na sawa, kuna baadhi ya vitu ambavyo navizungumza watu pengine hawako tayari kutokana na kwamba kilichojaa hewani sana na kinachokubalika, kinachopewa promo sana ni katika kiwango ambacho sicho ambacho mimi nakifanya.
Ulikuwa unakaa Uingereza, right?
Yeah.
Kwamba ulivyokuwa unaishi Uingereza ulijiunga na watu ambao na crews ambao kutoka watu wa Jamaica, watu sio wa visiwa fulani hivi na nini, kitu ambacho mlifanya vitu vingi mkaenda deep sana, kitu ambacho kusababishia matatizo mpaka ukarudishwa.
Yeah. Oh, by the way, number one, mimi sijarudishwa. Watu wengi wafahamu mimi sijarudishwa. Alafu wale exactly ilikuwa sio kama kujiunga, lakini unaweza kusema kujiunga ile waliniadapt. Mimi nilikuwa napenda kutembea na Walkman. Walkman nasikiza beats, instrumental na rhyme na freestyle, nikipata mzuka nikikuta group la watu nawafikia na wachania na wachania, afu najikataa naondoka. Watu wakaanza kusikia habari zangu. Bwana huyu jamaa nani huyu? Wakaanza kusikia bwana jamani tu Saigon. Watu kwa kila nikipita wananisimamisha, bwana tugee rhyme. Wahindi, wa Pakistani, unajua wa Caribbean, wa Bongo, wapo wa Bongo walikuwa wananifahamu, kwa hiyo wengi wao walikuwa wananifahamu kwamba huyu Saigon MC. Lakini mimi nilikuwa napenda naenda kwa watu ambao hawanifahamu, napima uwezo wangu, napochana wakinikubali, kwa sababu nakuwa ni task. Watu hawakujui. Unajua watu wakikujua pengine wanaweza kabolonga kidogo wakasema ah, kwa sababu wa kwetu wakakushangilia nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kwa wale ambao mimi siwajui wala hawanijui. Mimi nawachingua nachana na hapa midanando, nasema dai bwana ndio. Oh yeah, bwana vipi? Unaitwa nani? Mimi najikataa. So Jamaica wakaniona siku moja tuka tumepanga mita fulani inaitwa Mandela, kuna Mandela Court, kuna Morris Court, kota fulani hivi. Sehemu hiyo sawa, kuna Jamaica walikuwa wanaishi. Wakaona mimi nakatiza kila siku na rhyme na freestyle. Sasa kuna siku akanisimamisha, bwana dogo njoo. Unaitwa nani? Mimi nikamwambia Saigon. Wakanipa chakula cha Kijamaika. Karibu onje chakula cha Kijamaika. Kwa sababu wao Jamaica wanapenda wa Afrika, hasa mtu ambaye anatoka Afrika. Mimi nikamwambia mimi natoka Afrika. Wakawa wanakataa, wanasema wewe sio Mwafrika bwana. Kutokana na stereotype iliyopo kwamba mtu kutoka Afrika wanajua ni ile wanakutazamia uwe tofauti na vile ambavyo walikuwa na mimi naweza nikazungumza lugha ya Kiingereza, nikanapendwa na nikapata mtu mmoja Mkenya anafanya project kule anaitwa Sir Prestige ambaye na lebo yake inaitwa Social Misfits, alifanya Street Documented na mimi nikawemo. Walikuwa Marekani, Uingereza, Wafaransa, Mbongo, Mwafrika nilikuwa peke yangu. Yeah. Na kurudishwa sikurudishwa, mimi nilirudi mwenyewe baada ya kusikia mama ameniambia bwana Saleh, bwana umekuwa mtundu sana. Mimi nilikuwa mtundu sana, nilikuwa free kupita kiasi. Maana nipo katika himaya ya watu ambao wananilinda, wale jamaa walikuwa watemi mji mzima. Kwa mimi nilikuwa siguswi na mtu yoyote. Kwa hiyo ile itikadi ile pale kiana fulani iliniharibu kiana fulani. Kwa sababu unajua maisha ya kitaa uko free, unajua ni ile, alafu unajua maisha ya kitaa unajua ni ile.
Ndio. Lakini hicho kile ambacho kimekupeleka kule sawa kwa tena ukiachilia mambo hayo ya kurap kama alivyosema John nini, yani kilichokupeleka kule hiyo elimu labda uliweza kurudi kwa sababu labda kama hivyo mama alikuita au uliweza kumaliza vizuri au kuna vitu fulani ndio viliingiliana ukabidi urudi lakini hukumaliza vizuri.
Shule kusema kweli mimi shule nilikuwa sipo tayari kusoma kipindi kile unajua. Nimeenda shule pale ilikuwa gia kuingia mtoni unajua ni ile.
Your mom passed away, right?
Naam.
Lakini kabla ya hapo ulioa, alright? Kwa kuna mtu mmependana ukaoa, lakini bahati mbaya naye akafa.
Naam.
Naomba unipitishe kwenye hiyo njia.
Mamangu alifariki kabla ya kumuona marehemu mke wangu. Sasa mama alivyotangulia nilijisikia vibaya na upande fulani hivi nikapungua sana na nguvu najua nini.
Kina fulani hasa kipindi naweza kusema kama nilidata kidogo, unajua nile niko na mimi nafanya hivi kwa sababu mamangu alikuwa fan namba moja wangu mimi. Niki rap nikifanya nini, mama alikuwa anasikiza track zangu, ananikubali, ananisupport, ananipa tough, ananipiga tagi. Sasa alivyofariki nikaona sina fan tena, kwa sababu fan wako inabidi uanze nyumbani. Kama nyumbani kubaliki inakuwa mtihani kidogo, japo anasema kuna msemo mtume akubaliki kwao, nabii akubaliki kwao, lakini nyumbani wananikubali.
Nabii akubaliki. Yeah.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akanikutanisha na mwanamke ambaye mimi nilikuwa nataka nioe long time, lakini bahati mbaya tuseme sikuweza kupata mwanamke ambaye yuko tayari kuolewa kwa kipindi kile. Kwa hiyo nilipompata yule, tukaongea ni ile, nikamuuliza vipi wewe uko tayari, wewe muumini, mimi muumini, inakuwaje nikuoe? Fresh, tutaishi vipi? Tutaishi, Mwenyezi Mungu atabariki ndoa yetu, tutaishi. Na nikamuoa. Baada ya kumuoa akaugua. Watu wakasema mengi tofauti, najua ni ile, kwa sababu unajua binadamu hakosi la kusema. Umeona? Wakasema vitu, wengine wakasema ni mitihani, wengine wakasema vitu ambavyo sivyo.
Like AIDS or something.
Umeona, ni everybody will say everything, kila mtu anasema kila kitu, unajua ni ile.
Ulishawahi kupima?
Mimi naam, umeona bwana, alhamdulillah.
Okay. Na uko sawa? Okay.
So mke wangu alikuwa anapumu, umeona, Alikuwa anapumu, lakini Mwenyezi Mungu akitaka kuchukua, unajua yani anakupa sababu ndogo tu. Unaona, unaweza kalala ukaondoka bila kuumwa.
No.
Mwenyezi Mungu naona alikuwa anampenda mke wangu, alitaka sifariki bila kufanya ibada ya ndoa.
Unahisi ni vizuri vijana kuoa mapema au ni bora wasubiri kwanza wakae at least wafikishe labda miaka ambayo wewe unafikiria kufikisha?
Ni vizuri vijana tukioa mapema na mabinti wakiolewa mapema, hata kama wapo chini ya wazazi, wazazi watawasaidia wale mpaka waweze kutembea. Kwa sababu gani? Ukija kuangalia sasa hivi zinaa inaongezeka, tunazidisha zinaa, watu wanatoa mimba, unajua ni tunaua watoto na inakuwa mbaya, kwa sababu tutaporejeshwa kwa Mwenyezi Mungu tutakuwa tuna maswala ambayo kuyajibu itakuwa ngumu.
Yaani turudi katika, tutoke kwenye maisha ya kawaida turudi kwenye hii muziki wetu wa hip hop ambao tunafanya hapa Tanzania.
Yeah.
Labda una mpango gani sasa kwamba kwa sababu sasa hivi hatujasikia track yoyote, hatujasikia una yani zaidi ya kurudi kwenye kuhost tena show yako ile ya kama kawaida, yani unakuja kivingine au una yani uko unakuja vipi tena?
Yeah. You know what? Nakutana na wana kibao, najua bwana, yo sasa inakuwaje tufanye matrack nini? Mfano juzi kati nimekutana na Ay, najua nikamwambia Ay sikiliza, au sio bwana, mimi na wewe tuna historia kwenye tasnia yapi? Sasa unaonaje mimi na wewe tukifanya collab, tukiungana tukafanya project yani ile endelevu? AY akaniambia bwana, hapo fresh, unajua kwa sababu mimi ni old school na yeye ni new school, lakini kwa wengine ni old school kwa sababu sasa hivi najua tumepita miaka mingi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sometime soon sikilizeni, mimi na Ay tuna kazi ambayo tunakuja nazo. You know what I'm saying? Yeah, kuna watu wengine ambao walikuwa underground kina Nteganda.
Yeah.
Kuna mwanangu Baba Majasho, juzi fulani tumetoa kazi hapa.
Unafanya kazi kwenye TV. You've been away for too long. Now you're back.
Yeah.
Unafanya show inaitwa Dance Mia Mia.
Oh, bana da inakumbuanda.
Very nice. Very, very nice.
Thanks.
Si tunakujua wewe kama msanii wa hip hop ambaye uko unafanya kipindi cha hip hop.
Yeah.
Ukiachana na Dance Mia Mia, kuna kitu kingine ambacho unataka kufanya kwenye TV au ambacho unapika, ama Dance Mia Mia ni program endelevu itakuwa ipo kwa muda mrefu?
Dance Mia Mia wakubwa wangu kazi mniambia ni project endelevu.
Okay.
Mimi sasa hivi nasoma mambo ya production, TV production, filming, script writing, editing and all of that. So nitakuwa nataraji kuandaa vipindi nje ya, nataraji kuandaa vipindi vingi tofauti.
Okay.
Kwa hiyo tujiandaeni, kaeni mkao wa kula, sometime tutawashtueni, tegeni sikio, kuleni mingo, yani tegeni sikio na macho. Kuna vipindi ambavyo tutakuwa tutavileta.
Okay.
Sasa hivi nasoma yani ile yamko pale.
Okay.
Yeah.
Mlikuwa na kuliko inaitwa Diplomat, kwamba watoto wa mabalozi, kitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Alafu baadaye yani kukawa na crew nyingine ambayo kwanza kuna mechi yani ya Kwanza Unit na Diplomat.
Na Diplomat.
Hebu tuambie kuhusu hicho kitu sasa.
Diplomat na Kwanza Unit, unajua Kwanza Unit, Kwanza Unit and respect, unajua ni kwa Kwanza Unit, na kila crew ambayo ilikuwa kipindi kile walikuwa wanawakilisha ipasavyo. Rest in peace kwa watu ambao wamefariki, Mungu awalaze mahali pema, kina Marehemu Adili, kumbuka D-Rob, Kwanza Unit walikuwa crew kali kali kweli, walikuwa wanakubalika, unajua ni leo authentic hip hop. Basi tukachukua Diplomat. Diplomat tulivyotoka Kwanza Unit walikuwa na advantage katika marapa za Tanzania, walikuwa wanaweza kurap kwa Kiingereza, Kiswahili ndio kinaingia ingia, Lakini Kiswahili kilikuwa yani watu walikuwa wakithamini sana. Lakini watu wakisikia Kiswahili wanakipenda kwa sababu Tanzania tunasikia lugha yetu. Sio kila mtu anasikia Kiingereza, japo fans wa hip hop, rap wengi walikuwa wengi wana experience, wana historia kwenda nje, wanajua Kiingereza, wanakisikia. Sisi tuko na style yetu inaitwa Kiswakinge, Kiswahili na Kiingereza. Tena ile Kiswakinge kuna mshikaji mmoja alitaja pale darasani pale alivyokuwa anazungumza tu kwenye somo la Kiswahili. Akanasema lugha sasa hivi unajua imekuwa ni Kiswakinge kutokana mpaka bungeni watu wote wanaongea Kiswahili na Kiingereza, so Kiswakinge became our style. Katika kuanza kutoa kazi sisi tukaanza kupata fans wengi na tuna historia ya kwamba sisi ndio tumeipeleka rap kwenye commercial. Hasa KU na wakawa wanasema ba jamaa mabrazameni watoto wadogo sio rap wa commercial. Wakawa wanaambia baadhi ya fans ambao walikuwa wanatusifia sisi, kwa hiyo tukawa kama rivals. Na Radio 1 ilivyoanzishwa pale, thanks to Mengi alivyoanzisha radio, tukaanza kusikika redioni na TV tukaanza kuonekana. Kuna kipindi cha nani zaidi, tukapambanishwa tukawatoa nisha, yani kwanza hii ni kwenye simu watu wanapiga simu bwana Diplomat zaidi. Kwa hiyo ikawa ina rivals fulani hivi kidogo.
Ikaleta upinzani fulani mzuri.
Na kuna kitu kingine watu hawakijui, kuna binti moja wa Eazy B walikuwa hawakupata mahusiano mazuri, Jabiri akamchukua binti wa Eazy B, you know what I'm saying? So Eazy B akawa na beef na Jabiri, kwa hiyo ikawa ni ile kidogo Eazy B, KU na Jabiri, rafiki yangu mimi, ndugu yangu mimi, ikawa kama kwanza unit na Diplomat kama wana beef. Lakini kwa mambo ya kawaida tu, kwa marehemu D-Rob, Mungu amlaze mahali pema, akapanda pa jukwani, wakawa na rhyme, wakawa naua, si tuna ile kama nilivyosema sasa nakuja, ilikuwa na diss ma rappers kibao, ika diss na Diplomat, sisi haturuki kwa furaha, tukaisikia jukwani tukasema ah, jamaa kumbe wanataka.
Amen, amen.
Master J akatuchukua kipindi cha MJ Production, unaona bwana, tukaenda kwake tukarekodi track inaitwa Msuli, mimi na Source B. Yani wao sasa kama nilivyosema sasa nakuja, sisi tukasema vyovyote utakavyokuja tutachezea Msuli.
Kuna kitabu kimeandikwa, nimesoma kitabu fulani hivi ameandika Sugu.
Yeah. Yeah.
Amekusifia sana kwenye hicho kitabu chake na Diplomats na nini.
Ndio.
Mlikuwa na uhusiano naye labda kimziki mziki au ilikuwaje mpaka ukaandikwa kwenye hicho kitabu sasa?
Sugu tulikuwa naye Diplomats. Sugu ni Diplomats family mpaka dakika hii Diplomats family bado imekuwa kubwa. Kuna kipindi Sugu alikuwa solo artist, umeona, baadaye akawa na Dang Mo, baadaye akawa solo artist. Sasa tukawa washikaji, tukawa marafiki, ni Sugu vipi inakuwaje tufanye kazi pamoja, na kwa sababu sisi tunarekodi MJ na kipindi ma studio yalikuwa sio makali, unajua yani ile. Sasa MJ Records ndio ilikuwa studio kidogo ina viwango vile ambavyo tunaviona afadhali, yani vilikuwa vizuri kwa kipindi kile, unajua. Tukawa marafiki, tukawa tunafanya kazi pamoja, na sisi ndio tulianza kusafiri mikoani Tanzania. Ni tumeanza kusafiri mikoani sisi na Mr. Two. Ikawa Diplomats, yeah, tour.
Tour sio?
Diplomats na Mr. Two ndio tulikuwa the first group as Diplomats family. Sugu akiitwa popote pale, mimi lazima niende na kina Saigon, Saigon na Dola, kwa sababu kipindi kile Stigo alienda kusoma Uganda baada ya form 4, tulivyomaliza tukatawanyishwa. Christmas akaenda kusoma kule Tarime kule, Philip akaenda kusoma Old Moshi, tukaenda kuperform Old Moshi kule, tukaenda perform kwa kibao kwa nikabaki mimi hapa na Dola kwa ametoka zake UK. Dola niliishi naye Nigeria kipindi fulani hivi. Kwa akaja hapa akakuta group yetu imeshaanzwa na jina Diplomats, na yetu tulikuwa Diplomats pamoja, akasema bwana inakuwaje nijiunge, nikasema baridi fresh. So tukawa pamoja na Dola. Kwa mimi na Dola Soul balozi tulikuwa tuna represent. After talking about Dola Soul, mke wake amejifungua mtoto wa kike. So yo, big up Dola Soul. Najua atatazama kwenye YouTube. Oi.
Yeah.
Baba, you know what I'm saying? So yo, tuko na Sugu tukawa pamoja kwa tukafanya ziara, album ya kwanza, ya pili.
Yeah.
Ikawa sasa mpaka watu wengine wanasema bwana nyinyi mbona mfanye album zenu Diplomats, mna focus kwenye album ya Sugu tu.
Sawa sawa.
Lakini sisi tukachukua kama Sugu na sisi ni movement moja. Umeona, hata ikitoka album yake lakini ni movement yetu pamoja.
Wakati mko mna hivyo mnajiunga pamoja Diplomats, mnafanya kazi, mnaenda tour whatever.
Yeah.
Hata siku moja ulishawahi kufikiria kwamba Sugu anaweza akawa yuko sehemu ambayo yuko sasa hivi?
Mimi I was always optimistic. Sugu kuna mstari moja alisema wimbo unaitwa ulikuwa hit kule Amsterdam kule, kwamba unaitwa maisha ni vile unavyoishi lazima uwe mbishi, na wimbo ule ukamwamsha msanii mmoja ambaye mzuri sasa hivi anaitwa Nikki Mbishi. Umeona eh? Amesema kwamba nimekaa natazama wazee wana michuma ya gharama, watoto wao wanatazama kwa dharau, wamesahau ni juzi juzi tu tulikuwa kwenye uchaguzi. Ni wapi ambapo yupo Mobutu Sese Seko? Na mimi na machungu na maisha yangu natamani na mimi naota ndoto niwe mbunge, naendesha shangingi na mapesa mengi, kitu kama hicho. Kwa vitu kama hivyo tulikuwa tunatazamia na tulikuwa tuna vision, tulikuwa na vision maana Jamaicans wanasema vision, wengine wanasema dream. Mimi namfurahia Sugu pande zile alivyoshinda, nikampigia simu, yo mwana hongera. Sema tangu ameshinda ma movement mengine hatujaa pamoja, hiyo kidogo namlaumu tu shikaji, ila mzuka, najua tutaonana tu.
Yuko busy. Yuko busy sasa. Hip hop school me, yeah? Tunasikia watoto wanasema punch, wanasema bars. Bars ni nini? Na punchline ni ipi?
Okay.
Wewe nikupe kutokana na ninavyofahamu mimi. Bar is like kwenye verses tunakuwa na 16 bars. A bar is like 16 lines. Line moja ni completes a bar. Ikikamilika unajua ni ile kuzungumza kitu. Let me give example from my verses, right? Jamaa anakwambiaje? Saigon anakwambia, "We not need to fuss and fight." That's a bar. We don't need to fuss and fight. We not need for wrongdoing, let's be right. We don't need for wrongdoing, let's be right. In the Swahili, that's two bars. In the Swahili, with verse, haina haja ya chokozana, haina haja ya chokozana, imeeleweka. Hatuna haja kufikia mpaka kuzozana, imeeleweka. Hiyo ni bar moja, mstari mmoja ambao umejitosheleza, imetimia kama bar. Punchline ni neno ambalo litakumbuka, linafaa kuwa chorus labda. Hata chorus zinakuwa zina punchline, najua ni chorus kama punchline pia.
Yeah.
Umeona, kwa sababu ni kitu ambacho kinakumbuka, kitu ambacho hutakisahau. Umeona kilivyokuja, kilivyoletwa. Umeona bwana, eh?
Kama
Umeona, eh?
Bwana huyu bwana.
hiyo ni punchline, eh?
Ashaanza mambo yake, umeona?
I'm telling you.
Umeona bwana?
That one.
Sasa yeah, so punchline inabidi huo mstari ambao una nguvu, unajua ni ile.
Maybe not. Sikia. What don't you like about this country?
Na track into Tanzania, then let me take a line from there. When I say God bless Tanzania, the people, men and women, children of Tanzania. Me love Tanzania from the start. Me love Tanzanians from my heart. I'd love to see Tanzania maintain peace. More than glad if justice I run things. Niishie hapo. Justice inakuwa imembwanda, yani haki kidogo inakuwa haipo. Unajua ni kuna baadhi ya watu wanakuwa wanaonewa, unajua ni wewe. Kwa hiyo uadilifu katika uongozi ndio unaofanya Tanzania kidogo mimi unaniuma, kwa sababu watu wengi wananyanyasika, wanaumizwa, wanaumia kutokana na mfumo ambao unaendesha nchi yetu. Umeona bwana? Kwa hiyo ni watu tuzidishe uadilifu, tuzidishe uadilifu kwanza sisi wenyewe tunaotawaliwa mpaka wale wanaotawala, kwa sababu kila kitu kinaanzia kwetu wenyewe. Tushaanza kulaumu kwingine kwa sababu sisi wote tuna makosa.
Okay, so you got married. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua mke wako.
Naam.
Amlaze mahali pema peponi. Sorry kwa matatizo yote ya kumpoteza mama na vitu kama hivyo.
Naam.
Mwenyezi Mungu na wewe amlaze mahali pema peponi.
Asante. Amin.
Najua wewe ni mtu strong sana no matter what. Lakini you've been through a lot of but you're still standing and I love that about you.
Thanks a lot, appreciate.
Una mchumba hivi au
Naam, naam, naam.
eh?
Naam.
Mimi jua si unajua niko naye kitaa huyu, kwa hiyo na huyo mchumba mimi namjua, basi
Ah, kwa hiyo unamuona nini?
Nini kitu cha mwisho nataka kujua kwako?
yaisha.
Watu wanakuangalia sasa wanataka kujua kuhusu wewe zaidi. Yaani umefanya muziki, unafanya muziki kwa sababu upate pesa, unafanya muziki kwa sababu unaupenda muziki, au unafanya muziki kwa kuwapelekea watu message?
Na passion ya mashairi na mahaba na mashairi, umeona eh? Na nawapenda watu zaidi. Kwa hiyo mimi kuwa MC ni watu wamefahamu ni MC kivipi? Nilikuwa naweza kufanya rap za watu, nikisikia rap naweza kuifanya, na wakawa wananiambia bwana tuchanie nyimbo fulani, tuchanie pini fulani, nikawa naweza kuchania. Kwa hiyo mwisho siku nikawa nimefanya kwa ajili ya watu, na nikikumbuka historia nilivyokuwa mdogo zamani, marehemu mamangu alikuwa ananiambia na marehemu babangu kwamba mimi nilikuwa nikisikia jina la mtu yote kwenye radio tunasikiliza. Nasema hilo jina langu. Mimi nilikuwa najipa ma AKA mengi tu, AKA kibao, hilo jina langu. Mara mwisho nakumbuka Binaisa alikuwa rais wa Uganda, akasema hilo jina langu. Si fulani, hilo jina langu. Sasa every day I got a new name, kila siku na jina jipya. Wageni wakija nyumbani, marehemu babangu alikuwa anacheka sana. Anambia, yo Saigon, ni Sale, mwambie majina yako. Basi mimi naambia jina langu fulani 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 fulani, na flow majina kibao. Basi wanafurahia wageni, wananipa magoto, wananitoa na cheddar. Mimi nikachukulia ni tabia sasa. Wageni wakija hata nisipoambiwa, mimi nawafuata wageni, sasa umesikia leo nimeongeza jina jipya? Namtajia majina, namtajia majina, namtajia majina, afu naambia sasa inakuwaje? Nitoe basi cheko wangu.
Ana.
Sasa wazee wakaniambia sasa wewe unafanya vibaya. Unafanya hivyo kupata magoto, usifanye hivyo. Wakawa wanajaribu kunizuia, lakini still nikaongeza AKAs. Umeona bwana? Kwa hiyo mwisho siku ni kwamba mimi nilikuwa napenda kufanya kile, wao wakawa wanakifurahia watu. Na wakifurahia, unajua ukimfanyia mtu tabasamu ni kitu kizuri, ukimfurahisha mtu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawafurahisha.
Na mwisho wa siku baada ya kukua, hip hop ilivyoingia katika life yangu, nikawa nafanya kwa sababu watu wakawa wana mind, unajua wanapenda. Na mimi nikaona kumbe naweza nikapatia, nikafanya hivi, nikachezea maneno nini, nika flow nini, nikaenda nile watu wanapenda, kwa hiyo ndio maana nikaendelea. So I'm doing it because of the people.
Apart from music, kitu gani unapenda kufanya?
Mazoezi. Napenda mazoezi.
Okay, nasikia pale mtaani kwenu unakokaa kule wewe ndio bingwa wa kukimbiza wezi.
Bahati mbaya wezi mimi sijabahatika kumkamata hata mmoja, najua nini.
Lakini unawakimbizaga?
Lakini nikiona mwizi mshikaji wangu akipigwa namuonea huruma, yani ile namuonea huruma, naambia bwana msimpige huyu.
Ushawahi kuibiwa?
Mimi nishaibiwa juzi juzi tu hapa, nimeibiwa tena, nikamind mwizi, nikapiga biti, nitasoma Albadir. Lakini baadaye nikasema ngoja nisamehe kwa sababu mimi mwenyewe na madhambi yangu na makosa yangu, nataka nisamehewe, ngoja nisamehe. Yeah, like that, like that, like that, like that, and like that.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Booyah. Yeah, like no, like this and like that and like that. You know what I'm saying? Yo, Sinza calling you, calling, you know what I'm saying? Shouts to East Africa TV, fans wote wa hip hop, fans wote wa dance mia, washikaji zangu wote ambao najuana nao.
Nichanie Kiswahili, nichanie Kiswahili mwanangu.
Ngoja ni relax so I could flow on the wax. Let me flow on the track. What is born and back like I was gone. My name is Saigon, nimeambiwa nichane kwa Kiswahili. Mashahiri hapa na mpango kusafiri kuingia zangu Sinza, nitatimba shots kwa pina, nimeongea naye cha mizinga kikosi mikosi kwenye giza hip hop hapa ni tochi. Jamaa akatengeneza kucha, anaishi Sinza lakini sio kumekucha. Oi. Shouts kwa wenye mikasi, pindi sio la Mangwea sio mikasi, huu ni mtikasi wa kwenda kasi haraka ni faster. Freestyle master, shouts kwa Hard Blasters na shouts wengi, shouts kwa wanaofanya kazi TV ya mengi na wengineo wengi. Bwana da, oi oi oi, slogan za kutosha, haina kumbwanda. You know what I'm saying? Shouts kwa ni Mobaruga family, shouts kwa Buhama family, shouts kwa family yako and everybody, man. Kama nimemsahau mtu sijamsahau kwa sababu nimeshout everybody. Much love, all right?
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Mapenzi ndo yanaamua na matakwa yanaamua na anapanga kwenye roho, kisha moyo unatuma.
Umeshawahi kumcheat mamake Steven?
Nishawahi kumcheat because natambua nafasi yangu ni ipi. Nikitoka stejini masaa 2, nikienda kwenye interview lisaa moja, baada ya hapo sina.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.